Zuchu ameendelea kuvunja rekodi na hii imetokea baada ya Zuchu kutokea Wasafi, miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kinoma noma kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa safari hii bana amevunja rekodi na ngoma yake mpya kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Nyumba Ndogo, miongoni mwa ngoma ambayo yenye mahadhi ya Singeli. Mwisho wa siku balaa imekuwa ni kubwa sana mtaani baada ya kufikisha viewers 19,000 kwa dakika. Na mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na rekodi ambayo ameendelea kuivunja Zuchu kutokea Wasafi. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa wasanii wa kike kutokea Wasafi ambao wanaonekana kabisa wana nyota za kuvunja rekodi ama wana nyota za kufanya vizuri kinoma noma kwenye aina ya muziki wote ule ambao watajaribu kufanya, basi ni Zuchu. Na nikukumbushe kwamba kwa kipindi cha nyuma kidogo Sukari ilikuwa ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kinoma noma mtaani, lakini pia kwenye platform ya YouTube channel ya kwake Zuchu ilikuwa imefanya vizuri kinoma noma. Na mwisho wa siku bana, hii imeonekana kama ni series yake nzuri kabisa kuendelea kufanya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwenye upande wa YouTube platform. Na mwisho wa siku pia nikukumbushe bwana, baada ya kuachia ngoma hii hapa Nyumba Ndogo yenye mahadhi ya Singeli, watu wakawa wanalinganisha na ile ngoma ambayo ilifanya Ibra kutokea kule Konde Game Music Worldwide, inazungumzia Don't Let Me Go ambayo ilifanya na Kinata MC, miongoni mwa ngoma pia ambayo inaendelea kufanya vizuri sana kwenye upande wa social media, lakini pia kwenye platform ya YouTube, basi kwenye akaunti ya kwake Ibra inaendelea kufanya vizuri pia. Na mwisho wa siku bana, nikukumbushe kwamba malinganisho kati ya Ibra pamoja na Zuchu, watu wamekuwa wakiwalinganisha sana ufanyaji wao wa kazi, na watu wengine wakasema kwamba labda kutokana na Ibra kuachia ngoma ya Singeli alafu ikaenda kinoma noma, basi Wasafi wakasema kwamba isiwe kesi. Pia tunaweza tukafanya ngoma ambayo inaweza ikaenda pia yenye mahazi hiyo ya Singeli. Kwa hiyo kaamua kumfanya Zuchu afanye ngoma ya aina hiyo. Na mwisho wa siku bana, nikukumbushe kwamba hao watu wawili kati ya Zuchu pamoja na Ibra ni watu ambao walitoka katika miezi ambayo ilikuwa inafanana. Nikukumbushe kwamba watu hao walitoka katika mwaka 2020, na pale katika mwaka 2020 bana tulimwona kabisa Zuchu ndiye ambapo alitambulishwa, lakini pia Ibra naye alitambulishwa katika mwaka huo 2020. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, watu hawa walikuwa kama wanafuatana katika ile miezi ambayo wote walikuwa wametambulishwa. Mmoja alitambulishwa kutokea Konde Game Music Worldwide, namzungumzia Ibra, alafu pia Zuchu alitambulishwa pale. Na mambo yamekuwa ni mengi sana, kelele zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini ngoja nikusogezee kile ambacho alikiandika Zuchu kabla ya kuachia ngoma yake hiyo. Na mwisho wa siku Zuchu aliandika kama hivi: nyumba ndogo tayari nimekuwekea link kwenye bio yangu, twendeni mjini, au sio? Na juu pale aliposti lyrics ambayo inasema kama hivi: yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu, au sio? Hiyo ni miongoni mwa ngoma ambayo inaelezea kuhusiana na nyumba ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, Zuchu amejaribu kuandika ngoma ambayo labda itaendana na wale wanawake ambao wanasemaga kabisa michepuko midogo na nini na nini. Mambo ni mengi kina manoma kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekiachia. Na nikumbushe kwamba rekodi ambayo ilivunja Zuchu ni kwamba ndani ya dakika 36 alifikisha viewers 19,000. Yani ni viewers wengi kinoma noma. Nazungumzia kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinaelekea basi kumuonyesha kwamba Zuchu amekuwa katika mziki wake ni pale ambapo inaonekana kabisa idadi ya viewers ama idadi ya watazamaji ambao wanamfuatilia kupitia akaunti yake ya YouTube ni wengi kinoma noma. Bana, umesikiliza na kuitazama kupitia Kim Media, so make sure kwamba kile ambacho umekitazama na kukisikiliza usiishie hapo hapo, si ndio? So share kwa shikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Lakini pia hakikisha kwamba kile ambacho kitakuwa kinaendelea kufanyika kupitia Kim Media unaendelea kukipata kwa kusubscribe mchongo, ili uweze kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote yawe makali ambayo anakuwa anafanya vizuri kinoma noma kwenye social media, si ndio? Mastori yote yale ambayo yatakuwa na trending sisi tunakusogezea, utakuwa unaenjoy vizuri kabisa, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG, si ndio? Nakwambia naye kaambia nimekuwa nimekuambia hivi, usisahau kusubscribe, salama kengele hapo chini ili uweze kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutua mjini YouTube. Itakuwa ni nzuri tamu safi OG kizazi zaidi. Asante kwa ambaye kila siku na like na kucomment kupitia Kim Media. Umetisha kinoma noma, chenye unafanya kila siku ni nzuri, alafu ni safi, alafu pia ni OG, si ndio? Yeah. Yani ni baridi balafu, weka tuweke zima tuwashe, na nikukumbushe kwamba pale ambapo wengine wote watazima, sisi tunawasha kupitia Kim Media, na hii tunaiwasha Alafu mwisho wa siku tunakupa daily dose kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku, si ndio? Na mimi naitwa Daktari wa Iyali kabisa, niite Otman Rogers. So mwisho wa siku pia unaweza kunifollow kupitia Instagram page yangu kama MC Otman, tutakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia Kim Media, tunatumia Kim Media 5, tufollow pale, sitakufollow back, alafu itakuwa nzuri tamsafi OG. So hii ni ya kwako kabisa kwa wewe ambaye mfanya biashara, alafu unahisi kwamba biashara yako kama iko legelege fulani hivi, alafu unahitaji kukuza biashara yako. Sikiliza sasa, kuna kitu kinaitwa Kim Media ambapo right now tunakupa nafasi nzuri kabisa kuendelea kutangaza biashara yako na sisi, si ndio? So tangaza na sisi, tufollow kupitia akaunti ya Instagram tunatumia kama Kim Media, tufollow pale, alafu pia tu DM kuhusiana na kile ambacho unahitaji kukifanya kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Hiyo ni njia nzuri kabisa kukuza biashara yako na brand yako. Kama unavyojua bana, siku hizi biashara lazima uipromote ili iweze kukua kwa kasi kinoma noma, si ndio? Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers, till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.